Kajunga timu ya vijora, mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora.
Mganga, kiukweli nimekutafuta sana. Nimefika mpaka pale ambapo ulikuwa unaishi, nikaambiwa umehama.
Ni kweli kule nilikokuwa mwanzo nimehama. Nilikuja huku kufanya kazi na nilitiwa mgonjwa mmoja, lakini kwa sasa amekuwa wengi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafanyia kazi huko.
Mganga, mi kama nilivyokuambia shida yangu, nilikuwa naomba unisaidie sana, na ukinisaidia nitashukuru sana.
Binti,
Anayejiamini
Hapigi kelele, unajikuta mayele.
kijola cha buku mbili.
Habari zenu kwanza.
Nyie vipi? Kwema?
Kwema, mnasemaje?
Yaani wanadharau hawa. Dada yenu yuko wapi?
Dada hayupo huko, alitoka toka asubuhi, aliaga pale, alisema anakuja huko kwa kwenye mambo yenu, vikundi vyenu hivi. Kwa hiyo tunashangaa nyinyi mnapokatuuliza kuhusu dada, wakati dada huko ametoka toka asubuhi na amekuja huko huko.
Hivi nyie? Kwa hiyo si hapa mataira tunawaulizeni. Sisi tumetoka huko, tunakuja huko kwenu kumfuata dada yenu tuende huko kwenye vikundi. Saa hizi nyinyi hapo mnasema oh, si katoka huko, kaja huko huko kwenye vikundi vyetu. Mnajifunza uongo.
kazi yako inawezekana. Hapa anahitajika paka. Tukishampata paka, kazi yako itafanyika vizuri kabisa. Ila kwa bahati mbaya, leo sio siku nzuri ya kazi. Huwa mara nyingi mimi sifanyi kazi Jumanne. Kwa hiyo nilikuwa naomba nendeni mkafanyie kazi hicho nilichowaambia, alafu siku nyingine tutakuja kufanya kazi. Sawa eh?
Na tena sisi watoto wadogo hatujielewi. Si ndio hivyo?
Ona waelewa hao? Au nyinyi ndio wale akina tumielewi? Sisi tumesha kawaeleza huko hayupo. Ametoka asubuhi ameaga nyumbani anakuja huko huko. Sasa hizi mnaanza kusema oh, si nyinyi hamuna akili mguu mlikuwepo huko kufanyeje? Kwa si machizi au hamtuamini? Oya.
Kama mataila hawa. Hivi wanajielewa hawa?
Anatuchelewesha.
Wewe vipi?
Jamani, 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 wanataka kuniamsha mizimu ya kwetu.
Wewe hebu tuondokege. Hebu achana nao bwana, tuondoke.
Wana bahati. Ningewawashia moto wale, waangalie kwanza miguu yao. Kwanza hata kuoga vijaoga, si vina njaa vile vioni vile.
Kwenye maisha kuna mambo mengi, yapo mazuri na mabaya.
Sema uko nilipotoka sio kwema. Maana ujue bingu wako anakutafuta.
Analizia nini mwanangu, achana nao. Sema nini, mimi nimetoka maskani huku ndo naelekea mtaani. Kwa hiyo usiwache kwa hilo vipi, lakini umekuja kuniona mimi au umepita tu mtaani kwetu?
Hamna, ndo hilo tu.
Ah, fresh mwanangu, lakini sema nini? Unakumbuka ile siku ilivyokuja maskani kwangu pale? Sema kile nilichokwambia mwanangu, vipi kile?
Maana ile kazi sio poa. Hapa yenyewe nimetoka kupata posho ya bosi ya sikukuu 300,000 mwanangu. Nimepata posho hapa yenyewe ndo naenda nyumbani niandae mazingira ya msosi kwa hela yangu mimi. Kwa hiyo mwanangu vipi sasa ile issue niliyokushauri?
Hivi Brai, unajisikia unachokisema kweli? Eh? Kwa mimi unataka niwe kama wewe yani? Kwamba niwe mwizi, niwe mvuta bangi, niwe nauza madawa ya kulevya kweli Brai, unajisikia wewe unachokisema kweli? Ujue hatima yake mwisho kufa tu ujue Brai.
Yaani hapa hamna hata mtu ndugu wangu.
Jamani. Kwa hiyo kumbe wale kaka zako wamesema kweli.
Itakuwa kweli.
Mimi mwenzangu nikajua wamekula pilau humo ndani, wameshiba, wameamua kutuongopea pale. Kumbe wako serious. Hatari. Jua lote sisi tumehangaika mpaka huku. Sema sio mbaya. Twende kwa Nisha tukamwangalie, inawezekana ameenda kule ili tuwahi. Masu unajua shoga yangu.
Hilo nalo neno, tuondoke udugu wangu.
Twende tuwahi.
Afu ujue kuna kazi zingine ujue huko Brai unalipa vizuri. Eh? Unaishi vizuri maisha bora yani. Kwa hiyo mimi unataka kunifanya mimi niwe kama chambo vile yani unitoe yani nife yani au vipi Brai?
Sasa mwanangu wewe kweli kweli mwanangu wewe sio mwanaume. Yaani mwanangu wewe unaogopa kweli eti unaogopa eti kufa, eti kwa sababu na hizi kazi tunazofanya sijui uwizi. Wewe mwanaume mwanamke, afu sikiza nikwambie. Ishi tunaoifanya sio kwamba na sisi hatupendwi. Bosi ana hela. Kwa hata ukienda jela unatolewa kwa hela. Unatoka siku hiyo hiyo. Pesa zipo blaza. Wewe unawaza sijui eti kwamba sijui eti utakamatwa utaenda polisi. Ah blaza wewe. Au una point ya kuongea blaza wewe. Sema utakuja kunikumbuka. Acha ushamba wewe. Wewe unacheza kweli yani. Sema nini? Fresh.
Ndugu yangu, jana nilikuja pale nyumbani kwako sijakukuta, nikaenda pale kijiweni sijakukuta, tulipishana. Muona, yote kwa yote, kwanza nianze kukupa hii, na nadhani unakumbuka kuna kiasi ambacho kilibaki nicho hapo. Kwa hiyo kwanza mimi nipende kushukuru yote kwa yote kutokana na ulichonitendea. Nashukuru sana.
Ndugu yangu, niseme shukrani sana. Na hata jana ulinikosa pale, unajua hizi kazi zetu za bodaboda hizi, kutulia sehemu moja huwa haiwezekani. Kwamba kila muda unabidi uchakalike. Alafu niseme shukrani sana kwa sababu braza huko tofauti sana na mabraza wengine. Kwanza unajua kuheshimu kitu cha mtu na unajua kwamba huyu mtu hiki kitu kinamuingizia pesa. Kuna watu wanazimishaga pikipiki, pikipiki zinarudi zimeharibika. Yaani unakuta hapo kioo hiki kapasua, yaani pikipiki inarudi ovyo. Lakini wewe ndugu yangu nashukuru sana, pikipiki imerudi nzima. Niseme shukrani sana ndugu yangu.
Pia na mimi nashukuru kwa upande wako. Thank you very much. And you have good behavior. That is very thinking. You have good capacity. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nishukuru sana kwa moyo huo ulioonyesha. Maana kwa mwingine kuazima chombo chake.
Unajua mimi sielewi shoga yangu. Yaani sijui hata tunafanyaje. Huyo paka mweusi tunampata wapi?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia shoga yangu. Yaani hapa kinachohitajika ni huyo paka mweusi. Na kuhusu hilo niachie mimi Zena. Si unanijua shoga yako, sijui kukuangusha.
Yaani nitafanya juu chini mpaka chini ya uvungu nihakikishe unafanikiwa jambo lako.
Sawa, sasa tunampatia wapi?
Tatizo wewe shoga yangu, yani una haraka. Yaani unataka kunywa supu ya pweza ikiwa baridi, supu ya pweza yenyewe ikiwa moto shoga yangu. Ndio maana nilivyokuambia hivi, hilo jambo niachie mimi. Alafu unachokijua hapa mjini hakuna kitu cha bure. Kila kitu ni pesa. Yaani hapa ukiwa hata na 10,000 tu, shoga yangu jambo lako linafanikiwa. Alafu pale nyumbani kuna jirani yangu. Wacha nitaenda kumuulizia. Na hakikisha nitafanya juu chini mambo yako yaende sawa. Yaani mimi wewe niachie. Yaani acha kuwa na papala shoga yangu. Mambo ni hapa. Si una kifua tu shoga yangu. Kila kitu mchezo unaisha.
Yaani kuhusu pesa hapo ndio shaka rafiki yangu. Wewe cha msingi mfuatilia. Si unajua muda wenyewe ndio unaenda hivyo.
We basi hilo ondoa shaka. Yaani hilo ondoa shaka. Kila kitu kitaenda sambamba na vile tulivyopanga na mipango yetu itafanikiwa. Yaani wewe kila kitu kitakuwa hapa. Mimi ni mama wa michikicho. Si unanijua eh? Siogopi. Yaani nazi imepata mkunaji.
Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni
Asingenielewa na hata kunisikia. Umeona? Kwa sababu alijua huyu anaenda kuharibu huko hii chombo hiki. Lakini wewe hukufanya hivyo. Na pia nikumbushe jana yenyewe mimi nilivyotoka hivi nimbeba ule mzigo, ala haula kwata. Yaani pale mlimani wakati napandisha kwenye kile kimlima kile. We, nilivyotia gia namba 1 na ule mzigo kwa uzito wake, huwezi kaamini nilifika nao salama kule juu.
Yaani iko vizuri in short. Na hata nilivyokuazimisha nilishajua kwamba itakusaidia katika majambo yako.
Thank you. I will remember you every day. Nitakukumbuka siku zote. Mzigo nimeweka, nabidi nikamtafute yule fundi ambaye nilielewana naye aweze kwenda kutengeneza pale kwa kile kibanda ili niweze kuanza kazi.
Basi sawa, maana mimi kuna shemeji yako namsubiria hapa. Nadhani ndio yuko njiani anakuja. Kwa hiyo mimi bado nipo nipo, wewe kama unaenda, mimi bado nipo nipo kwenye mtaa wenu.
Mambo ya shemeji yetu. Vizuri. Basi mimi baadaye niko.
Kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza koranga mtani yuko timu ya vijora.
Blai, sisi hapo unavyotuona ndio wazazi wako tuliobaki. Nadhani unafahamu wazi kwa mamako mzazi ashafariki na babako alikukataa wewe kipindi bado uko mdogo kabisa, na maisha uliojichagulia ni maisha mabaya sana na ni magumu mno, na mwisho wake ni mbaya. Sasa mimi kuja kwangu hapa kuzungumza na wewe sasa hivi, tutaenda kwa amri, sio ombi tena. Hata kwa makofi, hata kwa mapanga, niko tayari kuhakikisha mjombangu unabadilika tabia zako, na hiyo hali ulionayo huko kichwani sitaki kuiona tena kuanzia sasa. Kisha toka hapa ni kwenda kufumwana au kunyoa kabisa. Sio unaniwekea mimi vitu vyako huko kichwani vya kipuzipuzi namna hii. Wewe umekuwa mtoto wa kike, na mtoto wa kike afanye nini? Wewe kama unasuka nywele. Sasa nisikilize, kama Songea ulikuwa hutaki kwenda,
Shikaoni.
Maraba.
We dogo vipi?
Mimi nimetumwa.
Au nyinyi ndio wale watoto mnaopita kuzurura zurura mnaibaga nani visepe vya watoto, watu wamefua nguo wanaweka kwenye kamba, mnaiba, mnakuta vipande vya sabuni mnaiba. Nyinyi ndio wale wanawaita mawinga, sijui wazee wa kusemaga wa kuzoazoa vyuma chakavu wale. Mnaibaga hadi pesa za watu majumbani huko.
Hapana, mimi sipo hivyo. Ila nimetumwa na blaza. Kuna blaza yupo hapo nyuma hapo. Hapo ukipita katika iko kiwanja kwa nyuma. Kanituma kwamba humu kuna mdada kaolewa. Anaitwa Tima. Kwa hiyo kaniambia na shida naye nimuitie akaongee naye pale. Sijajua shida gani ila kanituma mimi.
Oya, umesikia mambo haya?
Yaani mimi hapa mdogo wangu hapa nimemsikiliza pointi yake. Ndio maana dada atulii nyumbani hapa, ndio maana atulii. Yaani kila kukicha dada na miguu yake kwatu kwatu kwatu. Yaani kama amemchanjia hivi.
Hatari sana. Kwa hiyo dada yetu sisi saizi amekuwa Azam TV burudani kwa wote. Yaani mtu ukijisikia unalipia chingamuzi basi unatazama vya kuvitazama.
Na kama kusoma unasema utaki, sawa, nakubaliana na wewe. Na mimi nipo tayari na dadangu tutakufungulia biashara ili upate kazi ya kufanya. Lakini sio kwa hivyo ambavyo wewe unataka. Sasa hivi ni kwa amri na sio vingine. Muda wa kubembelezana umepita. Inama, inuka, fikiria, wazua, ila ujue amri zangu ndo hizo. Sasa hivi tutaenda kimabavu, sio vinginevyo. Na siwezi kukufuata, ni mtoto mdogo sana wewe.
Blai, umemsikia mjomba wako? Kuanzia leo sitahusika chochote na wewe. Na anachotaka kulala siku hizi ndani. Kuanzia leo kulala ndani. Hiyo tabia kutujia asubuhi kama unakuja kwa mkeo ife. Tena nisione unakuja kunigongea hapo asubuhi asubuhi. Kulala ndani. Saa 2 umechelewa, saa 2:30 uwe ndani. Sasa njoo hapa kesho saa 12 asubuhi utasema unakuja kwa mkeo, unakuja kunigongea. Tumeelewana?
Sasa mdogo wetu, labda sisi tukupangilie misondo. Sisi wenyewe wana. Wewe kinachokatakiwa, nenda kwa huyo mshikaji aliyekuagiza. Mwambie bwana, mimi nimefika pale. Kitendo cha kufika pale kwa huyo dada uliokaniagiza nimewakuta washikaji kaka zake. Kwa hiyo mimi wameniambia kwamba nije kukurudishia we majibu. Sawa, kamueleze kwamba iwe mwanzo na mwisho tusimuone anakuja hapa. Au asije kwa kutuma wewe, atakuja kukuponza kwa sababu huyu sister ameolewa. Sasa kama ameolewa, mtu anatoka huko anakufanya wewe kuwadi, utakuja kukatwa mapanga mdogo wangu, utakufa saa 7 mchana jua linawaka. Alafu msiba wako watu wanazika saa 2 asubuhi. Usikubali kutumwa tuma chiboya boya. Wengine wake za watu mjini hapa. Kwa nini yeye asije mwenyewe hapa? Wewe kamwambie Mabulo amesema hivi, iwe mwanzo na mwisho wasikuone unakanyaga hapa. Haya, nenda kamueleze.
Nao pia walikupenda sana, unawe dada, sifa njema ndo alikupa sana. Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza koranga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora. Baby wangu wa vijora, amekuwa wa vijora, amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora, mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura.